الحمد لله معز من أطاعه واتقاه، ومذل من خالف أمره وعصاه، سبحانه وبحمده جل في علاه، لا يذل من والاه ولا نعبد إلا إياه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ربا لنا سواه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ومصطفاه وخليله ومجتباه. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا إلى يوم القيامة. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله. Ndugu zangu, nawahusia kuendelea kumcha Allah tabaraka wa taala, basi na kuacha kuhusia nafsi yangu kuendelea pia kumcha Allah subhanahu wa taala. Wiki iliyopita tulizungumza mada yenye anwani watoto wa zinaa ni mzigo mkubwa katika jamii. Ieleweke wazi kwamba tunapozungumza mtoto ni mzigo katika jamii, kwa mujibu wa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, kabla ya pale yeye kuanza kuandikiwa mabaya na mema yake. Ninachokusudia kuanzia kabla sini taklif, kabla ya umri wa kulazimishwa kisheria, huyu anahesabika ni mtoto, lakini pia anahesabika kwamba yuko chini ya maangalizi ya wazazi wake au walezi wake. Kwa kwenye umri huo ndio jamii inapata mzigo kwa namna moja au nyingine. Ayuha alhiba, ayuha almuslimun, swala zima la zinaa vijana walichukulia kama ni jambo easy, jepesi jepesi tu hivi, ni jambo la kwenda kuburudika kwa 500, 1000, 2000 hivyo, anaacha maji yake hapo anaondoka. Ndugu zangu, Uislamu umechukulia uzito sana sala hilo. Yaani mbegu zako wewe ni kitu muhimu, unatakiwa upande kwenye shamba la halali na uvune cha halali. Uislamu umeweka taratibu za kuoana, lazima kupatikane ridhaa ya huyo anayetaka kuolewa. Lakini hata nchi kwa ujumla imeweka taratibu na kuna sheria ya ndoa ya mwaka 1971, na yote hii kulinda, kuhifadhi nasabu za watu. Wewe unapofanya zinaa unatoka kwenye mihimili hii iliyowekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na hii mihimili ambayo nchi kama nchi imejiwekea. Ndugu zangu watukufu wa Islam, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka sheria na kanuni na hukumu kiasi kwamba anatutaka sisi wanadamu kutii hukumu hizo na sheria hizo zilizokuwa katika Qur'ani, lakini pia zilizokuwa ndani mwa ahadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndani mwa Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema tilka hududullah, hiyo ndo mipaka ya Allah, ndo hukumu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman yuti llaha wa rasula, na atakayemtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, akawa anatii amri hizo na sheria hizo, anatii sheria za Allah, sheria za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, matokeo yake ni nini? Yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa dhalika al-fawzu al-azim. Huyo atakayetii sheria za Allah na sheria alizokuja nazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah atamuingiza katika pepo ambayo inapita mbele yake mito mbalimbali, na ataingia humo peponi Atakaa milele, na huko ndiko kufuzu kuliko kuwa kukubwa. Waman yasi llaha wa rasula, na yote atakayemwasi Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, wataadda hududa, na akapindukia mipaka yake Allah subhanahu wa ta'ala, yudkhilhu naran, Allah atamuingiza motoni, khalidan fiha, atakaa huko milele, wala huwa adhabu muhin, na atapata adhabu iumizayo, adhabu iliyo dhalili. Na Allah subhanahu wa ta'ala anawasifia waja wema wale ambao wameelezwa kwenye aya hizi zilizo ndani mwa surati Al-Furqan. Na haya masahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walichukua ahadi mbele yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka wa taala kwenye aya ya 68, 69 mpaka 70 ya surati Al-Furqan anasema, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, na wale ambao hawamuombi pamoja na Allah hawaombi kitu kingine. Sifa ya kwanza. Wala yaktuluna nafsa allati harrama Allah illa bilhaqi, na hawaui nafsi ambazo ni zimeharamishwa na Allah isipokuwa kwa haki. Wala yaznun, na wala hawazini, na wala hawazini. Hizi ndio sifa za waumini, wala yaznun. Waman yafalu dhalika, na yote atakayefanya hivyo, atakayeua, atakayefanya shirki, atakaye zini, yalqa athama, anapata madhambi na mateso. Lakini siku ya Kiyama, yudhaaf lahu aladhabu yauma alqiyama, ataongezewa adhabu siku ya Kiyama. Kama hapo umefanya zinaa ukapata kaswende, gonolea, ukimwi, ukaadhibika, Mungu akakupa adhabu kiasi chake, bado haijatosheleza. Anasema yudhaafu lahu aladhabu yauma alqiyama, ataongezewa mtu huyu adhabu siku ya Kiyama. Wa yakhludu fihi muhana, na atakaa humo motoni milele akiwa dhalili kabisa. Nini kifanyike? Tushateleza, tushakosea, ya Rabbi. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelekeza akisema, illa man taba wa amana wa amila amalan salih, ila yule ambaye mwenye kutubia na akawa naamini imani iliyothabiti na akafuta matendo hayo, wa amila salihan, akatenda matendo mema baada ya kuwa ametenda machafu, faulaika, basi hao yubadilullahu, Allah atabadilishia sayiatihim, yale mabaya yao atayabadilisha, yatakuwa hasanati, yatakuwa mema. Wa kana Allahu ghafura rahima, na wakati wote Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuacha kuwa yeye mwenye kusamehe tena mwenye huruma. Je, yupo miongoni mwenu ambaye anasema nishafanya shirki sasa inatosha? Je, yupo miongoni mwenu anasema nishazini, nishaenda mtu watano, basi inatosha? Na kama yupo, Allah muongoze amkubalie toba yake hiyo. Lakini lingine, ndugu zangu, kila mfalme ana mipaka yake. Allah ameweka mipaka, lakini pia kila mwanadamu akamwekea mpaka wake. Watoto hawa wa mtu huyu wa kike wasifanyiwe zinaa, bali waolewe. Akamwekea utaratibu, atakayekujia huyu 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 muozeshe. Lakini kitendo cha kwako wewe kwenda kumchukua mtoto wa mtu, umevunja mipaka ya huyo mtu. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala wa inna likulli malikin hima, kila mfalme, kila mtu, kila mtawala ana mipaka yake. Wa inna hima Allahi maharimuhu, na mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni vile alivyoharamisha. Haramisha shirki, zina, pombe na huko Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hapa mwisho. Na kama hivi unavitaka, utaratibu uko 1, 2, 3. Akulu ma tasma.